Usikose kusubscribe channel yetu.
Kwamba mratibu na kiongozi wa VDP upande wa Fizi kule mlienda hadi Bibokoboko na mkazungumza na wananchi, mzee William Amuri Yakutumba. Hii imeleta taharuki baina ya wananchi. Wanajiuliza kiweje wazalendo wanaweza kwenda kuongea na Wanyamulenge ambao baadhi ya wananchi tarafani Fizi wanasema Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Kwa nini kwenda kuzungumza na Wanyarwanda na nyinyi mlikuwa mnasema mna vita vya kupiga Wanyarwanda mwatoe huko milimani, tena mnakwenda kuzungumza nao? Jambo moja mnalikubali, lakini mnalipinga. Mwangaza uko wapi?
Asante sana bwana mtangazaji. Hii vita ambayo tuko tunaifanya bwana mtangazaji, sasa imekuwa miaka 10 tuko tunapambana na adui. Hapo awali tulikuwa tunapambana na Twirwaneho na tulifanya vita vikali sana, na tulikuwa tunapambana, lakini sisi hatukukuwa tunagusa raia, raia wa kawaida hatukuwa tunagusa, lakini yule yote ambaye alikuwa na silaha tulikuwa tunapambana naye. Unakumbuka bwana mtangazaji, wakati tulikuwa Muramvya tulipambana na Twirwaneho pale ambayo ilikuwa inaongozwa na Makanika. Tulipambana naye pale, ila tulishika raia mateka na tuliwaremettre mu mikono ya MONUSCO. Ilikuwa mchana kwa upe. Unakumbuka tena wakati tulipambana Bibokoboko ambako yeye mzee William alikuwa, maana pale palikuwa adui. Twirwaneho alikuwa ashajiconcentre sana pale na alikuwa aisha atake jeshi la taifa na kulikuwa kumesha kuwa maafa ya jeshi la taifa. Tuliingilia kati ili kusaga adui na tulikamata mateka na ile mateka tuliiremettre mikono ya MONUSCO pamoja na société civile. Ukiangalia sehemu ambazo tulifanya vita na Twirwaneho, hakuna sehemu tulioua raia, hakuna sehemu tuliyonyang'anya mali ya raia, lakini tuliprotéger raia wote ambao wa communauté confondue kule Nyanza za juu. Lakini wao wa Twirwaneho walifanya mamassacre. Kumbukwe Bijombo waliua watu pale. Isitoshe Bijombo waliua watu Mikenge. Na waza tulikuwa sisi wote Mikenge kwenye massacre ya Mikenge kwenda kuzika wale watu. Uliona watu ambao waliuawa pale. Isitoshe pale waliua watu Masango, waliua watu hata sehemu za Bilalombili, walifanya massacre sehemu za Kitasha, walifanya massacre Kipupu na jua vile. Ile yote ilikuwa ni wakati tuko tunapambana na Twirwaneho. Sasa yeye coordinateur wa VDP province yetu ya Sud Kivu mzee William Yakutumba kujielekeza Bibokoboko sio kosa, kwa sababu Bibokoboko ni entité ambayo kwa leo inalindwa na jeshi letu la taifa FARDC na inalindwa pamoja na jeshi la Burundi. Sasa sisi ni wa VDP, sisi ni Reserve Armée de la Défense. Popote pale kutakuwa jeshi letu la FARDC ni lazima tufike pale, na ikabidi afike pale aone ile raia ambayo inaishi pale, na sio Watusi tu ndio wanaishi Bibokoboko, bwana mtangazaji, hata kuna kabila zingine Wabembe, Wafuliru wanaishi pale, na ndiyo maana aliitwa na rais pamoja na conseiller wa rais na jeshi la FARDC pamoja na jeshi la Burundi wakafika pale ili kwenda kusensibiliser watu waishi kwa amani, na hilo tunalifanya mara kwa mara. Hata wakati tulikuwa Point Zéro, bwana mtangazaji, tulikuwa sisi wote tuliambia wazalendo wote ya kwamba siku tutaingia Minembwe, kusikuwe mzalendo ambaye atagusa kitu cha raia, kusikuwe mzalendo ambaye ataua raia, kusikuwe mzalendo ambaye atafanya raia yoyote kitu kibaya. Raia wote wako protégés na raia wote tutaendelea kuwalinda mpaka kieleweke, bwana mtangazaji.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kinshasa, Rais Felix Tshisekedi siku mbili baadaye ameomba watu wote kuwa na mshikamano, kupendana, kuachana na chuki za kikabila. Akatumia lugha ambayo leo inazungumziwa vibaya mitandaoni, akasema kwamba hata yule mnayemwita Yakutumba kwa Kifaransa le fameux, hicho Kifaransa ni kizito, kiko teketeke, nyinyi mmekisikiaje? Maana watu wanaweza kusema unaona kule, inawezekana hata rais amemweka mtegoni bwana Yakutumba.
Bwana mtangazaji, hajamuweka mtegoni, hapana. Tunajua rais yeye ni garant de la nation, chef suprême wa armée ya Congo, na Yeye anajua kila kitu, lakini hajamuweka mtegoni. Hapana, yeye mwenyewe alimruhusu ya kwamba aende afanye mitingi pale na zungumze na ile raia ili kuitoa oga ya kwamba amani imepatikana. Na ile raia kwa kweli tuliona wengi walijitolea kwa kuzungumuza. Kuna mmoja ambaye alizungumza ya kwamba sisi tulipeleka ng'ombe zao sijui ngapi. Sisi wenyewe tunajua hesabu ambazo ng'ombe Twirwaneho ilipeleka zinafika zaidi ya ng'ombe 15,000 na vipande ambavyo Twirwaneho ilipeleka. Bado zile ambazo zilipelekwa wakati ya 96 mpaka hii leo tunakuwa na miaka 30 tuko kwenye vita. Zile ng'ombe ukiziweka kwa ujumla zitakuwa zimezaa ng'ombe ngapi? Wataweza kuzilipa? Na nikwambia ya kwamba yule mzee aliyezungumza ya kwamba ng'ombe zao hivi juzi walipeleka ng'ombe wao ndio walipeleka ng'ombe hapa Mplende la Ruzizi na zilienda Rwanda. Kesho tutawauliza watakataa, maana ndo tabia yao. Lakini tuseme ya kwamba amani ni amani, kila mtu anahitaji amani. Upande wa huku unahitaji amani, upande wa huku nao unahitaji amani. Kwa hiyo kwa ile tamshi ya rais tunahitaji sisi wote tuwe na amani bila ubaguzi wowote. Bwana mtangazaji, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.